Halo, halo, hamjamboni, hamjamboni, mnaendeleaje? Hope mko poa. Kwa majina naitwa Shiku and Blessed na kukaribisha sana kwa hii channel. Kama wewe ni mgeni, you are most most welcome. Kwenye niko saa hii niko upande wa Saudi Arabia, kwa wenye wajui, nafanya kama mfanyikazi wa nyumba kwa takriban ya miaka mingi, but nashukuru Mungu kwa yote. Kwa wenye hamja subscribe kwa hii channel, tafadhali nawaomba subscribe to support this channel and I will appreciate. So video ya leo yenye nimeupload leo, nilikuwa nataka kuongea na nyinyi na kuambia yale nilipitia vile nilifika hapa Saudi ama after I finish my contract, yale my agent walinitendea, my agent, my own agent wenye walinileta hapa. Nataka tu mnisikize, maybe kuna mwenye anapitia hayo, maybe kuna mwenye ashaipitia hayo. Na story yangu inaanza hivi. Vile nilikuja huku, after kumaliza my 2 years contract, my first time in Saudi Arabia, after I finished my first contract 2 years, nilirudi nyumbani. Lakini before nirudi, hawa wameniajiri waliniuliza kama naweza enda vacation then I come back cause I'm doing good, nafanya job poa, kama naweza rudi. Tukasikizana, nikamwambia it's okay, hakuna shida. Mimi nikaenda. Kumbe mimi sikujua walikuwa wamepanga my madam brother zake. Mi kufika Kenya, au wenyewe ndio walinipigia simu. They just wanted to surprise me. Akaniambia, hey, you know what, tunataka ukikuja ukuje na sister yako, lakini sikuwa nataka kukwambia vile ulikuwa huko, nilikuwa nataka ukifika home ndio nikwambie. Oh, I was so excited. Nikamwambia wow, really? Akaniambia brother yangu, sasa Waiguru brother yake ndio alikuwa anataka mfanyikazi wa hao. So mimi nikasema oh, that's nice. Hata my sis hiyo time hakuanga na job. Tukasema ni sawa. Mimi ndio mimi nikakimbia nikaenda kutafutana na wale agent wenye walinileta huko. Nikamwambia mimi nataka mnikone, mjue venye mtafanya, sister yangu nataka tuende naye job huko, kuna kafili anamtaka. Akaniambia oh, that's nice, hata hiyo ni kitu rahisi sana. Nikamwambia sasa mimi nitawapea namba za boss ndio muweze kuconnect, mjue vile mta nini, mjue venye mtapanga. Mimi niko vacation for 2 months. So hizo 2 months I hope nitakuwa nimemake kwenda na sister yangu. Akasema hiyo ni haraka sana, au ni agent ananiambia hivyo, hiyo ni haraka sana. Haya, nikasema okay sawa, mimi nikangojea watu wangu. Haya, madamu wangu akanipigia simu akaniambia upatie au agent namba, hizi namba zetu ndio tuweze kuwasiliana, tujue tunataka tutafanya. Akasema poa. Lakini sasa mimi ndio ni kama nilijiangusha kwa mtego ama wao ndio waliniangusha, mimi sijui. Wale agent walisema kitu easiest au agent my Waiguru anitumie do zenye zilikuwa zinatakikana, na pesa zenye nilitumiangwa zilikuwanga 190K, 190K yenye inasimamia everything. Mimi ndo nilitumiwa, nikaenda nikazitoa. By the way tulikuwa na mama yangu, mama yangu ndo alinipeleka, nikaenda nikatoa hizo pesa. Brother Waiguru ndo alinitumianga nikiwa Kenya. I remember very well. Nikatoa na sikushika hata ndururu hivi kwa hizo pesa, hata ndururu hivi sikushika, na Mungu anione. Haya, mimi na pesa zangu nikazishika, nikachukua pesa nikapelekea agent. Akasema ni sawa, kesho mapema leta sister huku ndio aanze process. Aya, nikamwambia ni sawa. Nikapigia Waiguru simu nikamwambia pesa nilishika na nikapelekea Nikapelekea agent huko, nikapelekea agent akasema kwa hivyo alizipata yeye, although walikuwa wamesha communicate na agent, usisahau hivyo. Waiguru huku na kina brother yake walikuwa wamesha communicate nao agent because nilikuwa nimeshawapea namba, so walikuwa wameshajua every process venye itakuwa mpaka hizo visa. Haya, tukaendelea. Haya, sasa yangu ndio huyo, mimi nikampeleka tao, nikamuonyesha hao ndio agent. Sasa hapo ndio utakuwa unakuja wakikupigia simu ende medical simu. Hapo nyinyi mnajua venye kunaendanga, ushindanga ukipigiwa simu enda medical, enda sijui embassy, enda sijui nini. So hizo zote although nilikuwa nafurahi cause hao ndio walikuwa wanatumia sister yangu fare kwa hizo tu pesa. Tuendelee tu na safari watu wangu. Haya, mimi ndio huyo tu, mimi na enjoy my vacation nikijua naendanisha na sister yangu after 2 months. Mimi na enjoy vacation yangu 254. What? Haya, tukapeana sister yangu akaenda process, akaenda akatafutiwa birth certificate, ndio atafutiwe passport na tena akapelekwa medical, hizo vitu zote zenye mnajua watu wanapelekangwa. Pia mimi nikangojea mwezi wangu ukaisha, 1 month ikaisha, bado process ya sister yangu haijaisha. Waiguru kule bado ananipigia simu ananiambia huku unaendeleaje, sister yako bado mtakuja? Anamwambia tutakuja, bado ako kwa process. Akasema sawa, bado nawangoja. Nikamwambia sawa. Haya, tunaendelea, mwezi mmoja ule umeshaisha, bado sister yangu hajamaliziwa hizi mambo za nini, hizi process. Haya, nikaendanga kwa agent, nikamwambia mnajua bado nimebakisha mwezi mmoja na mjue vizuri sana lazima mimi niende na sister yangu, kwa hivyo muharakishe. Akasema acha kuwa na wasiwasi Shiku, sister yako mtaenda na yeye. Akasema sawa sawa. Okay, mimi nikaendelea tu kuenjoy my vacation, naendelea tu kuenjoy my vacation nikijua naendanisha na sister yangu. Haya, siku ikafika. Let me go just so quickly. Acha niende mbio mbio ndio muweze sasa kuelewa venye nasema. Siku ikafika yangu ya kurudi, ya kwenda vacation, ya kurudi huku Saudi Arabia. Vacation yangu imeisha, holiday yangu imeisha. Haya, sister yangu process bado haijaisha. Nikaendanga by the way time nilikuwa nimebakisha wiki moja ndio vacation iishe. Nikaendanga huko nikawa bado wiki moja, akasema Shiku, kuna ka problem kiasi, hii mambo ya ni medical sijui imepata expire, lazima sister yako tena akuje angoje wiki nyingine moja. So hii inamaanisha wewe utaendanga, sister yako atakuja after 2 weeks ama 1 week. Ai, nikamwambia kiaje sasa, na sio kusema ati ni kutafuta, mnamtafutia kafili ya hapo ako kwenye wajui kafili ni nasema wenye yani agent, sio agent wa boss wenye anafaa kumwandika ako already, sio ati ni kutafuta wanatafuta. Haya, si tukaendelea. Mimi nikamwambia okay, mimi nikapiga Waiguru simu nikamwambia sister yangu hatutaweza kukuja na yeye, au amenipigia simu akaniambia ati sister yangu atakuja after 2 weeks. Kwa hivyo mimi nitakujanga, yeye atakuja nyuma yangu. Naye akasema ni sawa, hakuna shida, wewe bora unajua sister yako atakuja. Nikamwambia yeye. Haya, mimi nikaenda tu nikachukua kadege kangu nikarudi Middle East. Sasa kule nimeacha agent na sister yangu wang'ang'ane hiyo process nyingine. Haya, mimi nikafika Riyadh vizuri, nikapokelewa na my boss akanikujia. Haya, tukaendelea kufika home, nikaendelea kusugua hama, nikaendelea na kazi yangu. Wiki moja ikafika, wiki ikaisha. Haya, nikapigangia agent nikamwambia, hey, mambo, wiki imeisha, kunaendaje sasa? Sistangu bado atakuja? Akasema sister yako atakuja, ni bado ni nini, kuna ndege tunangojea. Sasa ndege sasa umeona tumeshatoka mambo ya medical ku expire. I want just you to see venye hao agent wanapelekanga mtu chui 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 chui. Haya, nikasema aya, tena ndege. Akasema kuna ndege tunangojea yenye sasa itakuja direct mpaka Riyadh. Akasema okay, mimi baadhi hata sijaipanda ndege inakuja direct kutoka Kenya mpaka Riyadh. Mimi wanashukia maybe Dubai, Ethiopia. Nikasema ya, kwa hivyo kuko na ndege zinakuja direct mpaka Saudi. Nikasema ni sawa, acha tunangojea. Mimi nikaambia Waiguru wangu hivyo venye tu niliambiwa na agent. Story ikaendelea.
Mnajua venye kulienda? Haya, tukaenda wiki ya pili. Wiki ya pili ndio tunafika wiki ya pili. Nikapigia Waiguru tunaweka wiki ya pili, nikapigia sistangu simu nikamwambia, au agent wanakupigianga simu? Hey, mi wa simu ya mwisho wenye walinipigia ni last week ndio walinipigia simu. Mwambia siaje. Haya. Na mimi sasa nikabidi sasa nipigie agent simu. Nikawauliza kunaendaje na sasa tumebakisha tu siku 2 tuingie 2 weeks. Akasema Shiku, acha kuwa na wasiwasi, sister yako atakuja. Ni nini mbaya? Oh, by the way, I forgot you guys, nimesahau kuambia vile nilikuja my vacation huku Saudi, vile nilimaliza vacation nikakuja, nilikuja the next day, brother Waiguru akakuja na bibi yake, na Waiguru walikuwanga hapa, kuna makaratasi walikuwanga nazo, nikaambiwa ni sign. We, hiyo makaratasi zililetwa zikaambiwa mimi ndio nitasign cause hiyo ni mtu wetu mwenye anakuja. Haya, makaratasi zikakuja, nikasoma, nikasign. Ilikuwa inasema mimi kama ni relative wa huyo mwenye anakuja kuandikwa. Nikasema yes, she is my sister. Nikaulizwa chini chochote itafanyika, wewe ndio utakuwa, yani ni kama mimi ndio eyewitness ya mambo yote yenye itafanyika kwa sister yangu ni mimi. Nikasema yes, cause mimi najua sister yangu vizuri sana, haiwezi fanya kitu mbaya, ama kitu mbaya haiwezi mfanyikia. Akasema yes, mimi. Nikasign na nikaweka stamp. Mambo ikaisha. Makaratasi nilikuwa nimesign zote, makaratasi mpaka za pesa nilikuwa nimeshachukua zile pesa zenye nilipatiliwa Kenya na nikatoa nikapelekea agent. Kwa hivyo mjue mpaka hizo nilisign. Sasa nikaambiwa sasa unajua sasa ni kama ile ya inaitangwa kufanya nini? Inaitangwa ku witness ama ni ku witness, mnaambiwa useme ukweli ukweli, hizo pesa zitapotelea. Yaani sijui nini nini, yaani wallah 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 sijui nini hizo zenye zinaitangwa ku witness, una witness mbele ya Mungu. Aya, mimi nikasema yeah. Mimi nikasign na mambo ikaendelea. So let us go back to the story. Haya, wiki 2 zikaisha. Nikapigia wale agent simu. Akasema ngojea Shiku, bado sister yako atakuja, sijui ya ndege sijui nini. Nikasema ni sawa. Na nikauliza nani, kwani ampigiangi sister yangu simu? Na wakasema ni juu ya nini, tunangojea nini ile ni when tutampigia ndio ajitayarishe hapo akuje. Nikasema ni sawa. We watu wangu, watu wangu, do you know what next? Do you know what happened next? Make sure you have watched part 2 and see what happened. Our agent, oh my God.